Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Msiba mzito sana ambao umetukuta tasnia ya maigizo Tanzania.
Kwa upande wako ulikuwa umemfahamu vipi mama?
Mama nilimfahamu kwa sababu tulikutana kwenye vikundi vya uigizaji kipindi hiko tulipokuwa, mimi nimekutana naye mama kitambo sana. Kuna movie moja tulichezaga. Mimi nilicheza kama mtoto kabla ya kuigiza comedy tulicheza tu ya mtoto. Kwa hiyo alicheza kama mama yangu. Nilikuwa kama mama yangu. Mwisho wa siku tukakutana kwenye vikundi vikubwa vikubwa, na Doki alianzishaga kikundi kilikuwa kinaitwa Generation Arts Group, ambapo mama naye alikuwepo. Tulivyokutana kule na mimi nikapewa sini za utoto. Nilikuwa napewa sini za utoto kabla ya uchekeshaji. Kwa mama aliigiza kama mama yangu, yani mama yangu aliigiza. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nakumbuka. Tuliigiza filamu moja, tukaigiza kwenye tamthilia ilikuwa inaitwa Mawimbi. Ilikuwa inaonyeshwa kwenye kituo cha TV miaka hiyo.
Kwa mara ya kwanza kuigiza na mama mkongwe, ulijisikiaje?
Kwa sababu nilikuwa namuona, ilikuwa ni faraja kwangu mimi kucheza na mama, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwanza yupo kwenye msimamo na alikuwa anataka mtu afanye vizuri kwenye uigizaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa ananifundisha, kwa sababu mimi nilikuwa ni mchanga, alikuwa ananifundisha kwenye kuigiza. Lakini mimi sasa lengo langu mimi nilikuwa kwenda kwenye uchekeshaji. Sikuwa serious kama vile vitu vinavyofanyika serious sijui nini. Mimi nilikuwa uchekeshaji. Mwisho wa siku mimi nikatimkia Kaole. Kaole na mama akawa anaendelea kwenye mishe zake zingine. Kama tulikuwa tunamuona kwenye filamu mbalimbali alicheza. Kwa hiyo mimi nilikimbilia kwenye upande wa uchekeshaji. Kwa hiyo
Kipindi hicho unamjua mama alikuwa, ulimuona ni mtu wa aina gani?
mama alikuwa charming, kwanza mcheshi, alikuwa mcheshi. Yaani ukikutana naye lazima acheke, mnafurahi, mna enjoy. So ukimwona kwenye kazi ndo anakuwa kwenye msimamo. Yaani anaigiza, unasema huyu mama kweli hapa. Lakini ukiwa naye kawaida, ulikuwa naye kawaida, basi mna enjoy, mtafurahi, mtakuchekesha. Sio mchoyo. Alikuwa anapenda ufanikiwe, na kweli hata alivyoona mafanikio yangu alikuwa anapenda, lakini kuta anasema kazia hapo hapo mwanangu, usiache, kazia kwenye tasnia ya uchekeshaji. Na kweli mpaka anaondoka duniani na najua amelala, lakini anajua mwanawe amefanya kitu ambacho kwa anakipenda. Ndio tunakutana kwenye makundi huko Sinza tukakutana. Kwa hiyo kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Pakacha, tukakutana kwenye kundi moja Sinza. Kwa hiyo alikuwa anapenda jinsi mimi ninavyosonga mbele zaidi kwenye upande wa sanaa.
Ni maneno gani ambayo alikuachia aidha siku mlizungumza, ambayo baada ya kupokea taarifa za kifo chake, kwa upande wako unaweza kuona kama ni usia fulani ambao mama alikuwa amekuachia?
Kuna kipindi tulikutana, kuna maeneo tulikutana na mama, sitaweza kuyataja, lakini kuna maeneo tulikutana, alikuja tukakutana. Kwanza alikutana na Matumaini, akamwambia mwanangu KIWEWE yuko wapi? Matumaini akamwambia kuna sehemu yupo, na kweli alivyotokea akaniona nafurahi kukuona mwanangu, alinikumbatia. Unaelewa ile? Akaniambia mwanangu, kaza, usisite kufanya kazi. Pigana kwenye kazi, pambana. Kwa ananiambia pambana, fanya kazi. Kwa kikubwa ukutana naye alikuwa anasisitiza tu kwenye kufanya kazi. Usiache, yani usiache kufanya kazi, fanya. Kwa hiyo na mimi sasa siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu mama yetu ametangulia, lakini yeye katuachia usia wa kufanya kazi, na yeye mpaka dakika mwisho alikuwa anafanya kazi. Tunaona kwenye matamthilia mengi alikuwa anafanya kazi. So ni mtu wa kujibweteka kukaa, hapana. Mpaka kwa vile, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na alikuwa anakubalika kwenye sini za hisia umtoi, za majonzi, mtu akianza kulia. Sasa sana sana kwenye lomba alikuwa anacheza, lakini sasa sana kwenye hisia za huzuni, masikitiko, vilio, hizo alikuwa anapiga sana. Kwa sababu ni zao la kutokea kwenye vikundi. Unajua ni msanii alikuwa kwenye vikundi, alitokea kwenye vikundi vya uigizaji chini. So wale ambao mtu msanii tu leo leo anaonekana, kesho kutwa msanii, msanii wamemkuta njiani wanamchukua anaingia kwenye tamthilia, hapana. Yule kwa msanii kweli. Tumepoteza jembe kweli kweli.
Pengine unadhani ni kipi ambacho amekiacha sasa kwa tasnia nzima kama legacy?
Kikubwa ameacha, kikubwa alichokiacha ni kazi zake. Mimi naona kikubwa ni kazi zake ameziacha, na kikubwa tutazienzi na watu wasiache kutazama na kuangalia, na vile kwa anavyovifanya vile vilivyokuwa vizuri zaidi Basi ni vile ambavyo vitu tuvienzi na kuviendeleza, kwa sababu mwanawe yupo na mwanawe alikuwa ni mwigizaji vile vile. Kikubwa ni kuenzi vitu vya mama alivyoviacha, kuvienzi na kuvifanyia kazi. Sio kwamba yeye mwenyewe hayupo basi kila kitu chake kinapotea, hapana. Kuenzi kazi zake na mashabiki wasiache kufuatilia kazi zake. Najua zipo mitandaoni, ni kuunga mkono jitihada zake na kazi zake ziweze kusonga mbele zaidi.
Na ni tofauti ipi ambayo unaona wasanii wa kipindi hicho kama kina mama walipokuwa wameanza hapo walipofika na wasanii wa sasa hivi? Unadhani utofauti mkubwa hapo ni upi?
Utofauti mkubwa, walioanza kitambo walikuwa na sanaa ukweli ya kutokea kwenye makundi ya sanaa. Lakini wa sasa hivi unajua kuingia kwenye makundi, kukaa kwenye makundi na kusema kwamba akae apoteze muda wake kuanzia saa 8, kwa sababu zamani tulikuwa tunakutana saa 8 mchana mpaka saa 12 tunatoka mazoezini. Sasa hivi watoto wa sasa hivi au wasanii wa sasa hivi wanaona ugumu. Anataka achukue clip ajirekodi aweke YouTube. Ana mazoezi. Lakini angalia wasanii wa zamani wote wamestiki kwenye tamthilia ambazo tunaziona kubwa kubwa. Kwa sababu unaona kabisa hiki ni kipaji. Huyu anafanya ni kipaji. Umeona, kwa sababu amepata miko yote kutokea kwenye, amejifunza kutokea kwenye makundi ya sanaa. Kaole ilikuwepo Mambo Hayo, ilikuwepo Splendid, unaona, Kidedea, makundi ambayo yalikuwa ni makubwa kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu wasanii wa sasa hivi wapitie kwenye makundi, wapitie kwenye makundi, waige. Tunaona mama alikuwa anafanya sanaa, hisia kubwa alikuwa anafanya kweli. Kwa sababu nini? Ya makundi aliyokuwa nayo toka miaka hiyo, ameiva kwenye makundi. Wasanii waingie kwenye makundi afu wasome. Kuna vyuo Tasuba, chuo cha sanaa Tanzania Tasuba, waende kusoma, tusome, tujue sanaa nini, tuigize kwenye ustadi zaidi wa kazi ya sanaa. Tusikurupuke, yani tukajua tuna simu, teknolojia ya simu imekuja, unajirekodi, unaweka chap chap ili mradi upate viewers. Tufanye sanaa ya ukweli.
Vizuri kwa mama hapo, pengine mara ya mwisho wewe kuwasiliana naye au kukutana naye ilikuwa ni lini?
Ndio hiyo siku ambayo nilikwambia tulikutana kuna sehemu, ilikuwa ni mwaka huu tulikutana naye. Nilikutana naye mimi na Matumaini. Alikuja kuna sehemu tukakutana naye, tukaongea basi. Lakini tulikuwa tunakutana sana sana, lakini mara mwisho ndio tulikutana hiyo sehemu ambayo tulikutana naye. Maana alimuona Matumaini akaniulizia mimi. Na mimi nilipopata taarifa basi nikaenda tukaongea hivyo. Yeah.
Pengine kabla ya taarifa hizi za msiba ulipata kusikia lolote, pengine kama mama anaumwa, amelazwa au
Hapana, sikusikia taarifa kwamba mama alikuwa, nilisikia kuna kipindi cha nyuma nilisikia mitandaoni mama anaumwa. Kwa hiyo taarifa zilikuwa hadi mitandaoni. Lakini zinatambaa, lakini kipindi kama alilazwa hospitalini sikupata taarifa.
kipindi zile picha zinatambaa sana?
Ndio nilipata taarifa kwamba mama alilazwa hospitalini mpaka umauti unamfika. Nilipata hiyo taarifa. Kwa kupitia watu.
Pia kupitia zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa miezi nyuma huko kadhaa, naona watu wanarelate zile picha na kifo cha mama yetu hapa. Unadhani kuna ukweli wowote?
Sidhani kama kuona ukweli wote, kwa sababu mimi sikuconfirm wala sikumpigia mwanawe simu. Sasa sijajua alikuwa ni ukweli ama ni watu waliedit picha, unajua tena.
Pia kuna interviews zinatambaa watu wakizungumza alizofanya mama kwamba kipindi kile kweli alikuwa amepitia magumu na alipitia magumu kweli.
Alipitia? Kama aliongea mwenyewe haina shaka, kama aliongea mwenyewe haina shaka. Kama kuongea mwenyewe ina mashaka. Kama aliongea mwenyewe haina tatizo hiyo, haina tatizo. Hata upande wangu mimi haikuwa tatizo. Lakini kama ni fake watu waliunga unga tu, hiyo ni tatizo. Kama aliongea mwenyewe basi haikuwa na tatizo.
Vipi, umeonaje mwitikio wa tasnia nzima ya Bongo Movie na hata watu wengine katika msiba huu wa mama?
Sisi ni kawaida yetu kujitokeza linapotokea tatizo. Ni taarifa ambayo imetoka, lakini wasanii tumeitikia, tumejitokeza. Na yani watu kujitokeza kwamba watazidi kujitokeza kwa sababu ni msiba ambao mtu ambaye anajulikana, anafahamika. Kwa hiyo watu watazidi kujitokeza zaidi. Na mwitikio ni mkubwa, wasanii tumejitokeza, tumemkimbilia mwenzetu, na hii sio kwake yeye tu, hata kwa marehemu Pembe mliona tulijitokeza. Hii ni tasnia ya sanaa, ndivyo tunavyofanya. Mtu akitokewa na matatizo basi kumkimbilia, na sio wasanii tu, hata tunapoishi mitaani.
Likitokea tatizo la mtu tu wa kawaida huwa tunajitokeza, tunakimbilia. Hii kwa wote. Ndivyo ni mila na desturi ya Mtanzania kukimbiliana kwenye matatizo. Hata jambo liwe la majonzi, hata la furaha pia, la kitu kingine huwa tunakimbiliana. Naam.
Okay, pengine la kumalizia, una lipi la kuambia watu ambao wamekuwa ni wagumu wanaposikia taarifa kama hizi za msiba, mtu anaumwa, kufika kwa wakati na mwisho wa siku kusubiri mpaka ile siku maalum kama imetangazwa ni ya kuzika, wao ndo wanakuwa wanakuja kwa wingi sana.
Kikubwa taarifa mtu inamkuta wapi? Pengine inamkuta yupo na majukumu, pengine yupo kwenye kazi, location. Kwa hiyo atapomaliza setting yake basi atakuja. Na wengine hata wanasema sisi tumetokea location, tumesikia taarifa tumetokea location, tumeacha kazi tumekuja. Kwa hiyo hii sio ya kumlaumu mtu kwamba kwa nini hakuja au hakufika. Pengine taarifa inamkuta wapi? Mwingine inamkuta mkoani. Imemkuta mkoani, pengine ndo anatoka anakuja huku kwenye msiba. Kwa hiyo nadhani watu wote watafika kwenye msiba. Hii haina kumlaumu mtu. Umeona? Kwa pilika tu za maisha. Pengine umekuta kama mimi ilinikuta nipo kwenye kazi, lakini nikasema nitafika jioni. Ndio maana umeniona nimefika jioni. Mchana sikuweza, lakini jioni nikasema mimi nitafika usiku, na kweli nimefika usiku. Kwa hiyo sisi tupo hivyo kwenye kukimbiliana kwenye matatizo. Hata ingetokea msiba uko wapi, sisi tunaweza tukaenda. Mradi kumstiri mwenzetu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.